Akizungumza wakati wa kufungua kikao maalum cha ushauri cha mkoa kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, Malisa amesisitiza umuhimu wa shirika hilo kuhakikisha abiria wanapata taarifa mapema ili kuwawezesha kupanga safari zao bila usumbufu wowote.
Ndege ngapi zinaenda Kilimanjaro kwa siku? Mpaka tatu. Sisi viwili, trip moja tu iongezeke moja mpaka tukae vikao mpaka research. Na ndege tu wote tunatafanyaga booking hapa. Saizi ndege ya kwenda Dar kuitafuta siku 2 kabla unapata. Sasa hii mnahitaji research gani tena? La pili, imarisheni utaratibu wenu wa kuwapa taarifa watu wenu. Haiwezekani mtu yuko airport ndio anaambiwa ndege imeahirishwa. Juzi kati hapa mliacha mizigo. Kwa hiyo kazi yenu, biashara yenu, usumbufu tunapata sisi. Mkuu wa mkoa, tumeambiwa mizigo yetu imebaki Dar. Kwa nini wanalalamikie? Kwa nini watoke nje ya cycle yenu pale? Kwa nini msiwaambie ukweli bwana, sasa chakula tutakula saa 2. Lakini nyinyi mnachelewa kuwapa watu taarifa. Tutakuwa na chakula hatuna, tutaenda kuwalaza hatuendi. Waambieni ukweli kwa wakati. Mbeya oye! Haya ni mafanikio ya serikali hii. Mnapoyaacha watu wakalalamika hivyo, mwisho wa siku wanailaumu serikali. Lakini mwenye jukumu upo. Ukiona wameandamana pale usikimbie. We nenda wape majibu. Ukiona unachapa ndio ule kono.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la ndege Tanzania ATCL mkoa wa Mbeya, Peter Kilawe, amesema shirika hilo lina mpango wa kuongeza ndege nyingine itakayokuwa ikifanya safari zake kati ya Mbeya na Dar es Salaam, huku huduma hiyo ikitarajiwa kuanza kupatikana ndani ya mwezi Machi mwaka huu.
Msimu unaanza kuchangamka, kwa hiyo tutaongeza ndege asubuhi, angalau ndege ndogo. Muda wote kuanzia tarehe 15 Machi ndio msimu unaanza ku stimulate. Ndege ya Dodoma hii iko tricky kidogo, lakini tunafanya utafiti kuangalia wasafiri wengi wanakwenda Dodoma, wengi sio kibiashara, ni kiutawala tu, mambo ya serikali na vikao na nini. Sasa hii inatupa ugumu kuintroduce ndege ya Dodoma, ila tunafanya utafiti kuona ni msimu gani wadau kutoka nyanda za juu kusini huku ikiwemo Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na kadhalika huwa wanatumia huduma hizi kwenda Dodoma. Tuone strategically kama tunaweza tukaintroduce tu hata ndege moja kwa wiki kulingana na hiyo calendar of event. Kwa hiyo tutawasiliana pia na RAS tuone hizo statistics zimekaaje.
Hatua hiyo inatarajiwa kuongeza fursa za kibiashara, kuimarisha usafirishaji wa bidhaa kutoka mkoa wa Mbeya kwenda katika masoko mbalimbali ndani na nje ya nchi. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.